Tunahitaji wizara hizi zizungumze lugha inayofanana. Kule Loliondo liko eneo la mazalia na chanzo cha maji, tunakihifadhi kile chanzo, na kwa bahati nzuri hata wenyeji wamesema tutashirikiana na serikali katika kuhifadhi. Sasa tunatafuta tu utaratibu wa kuhifadhi, uhifadhi huo utakuwaje? Lakini uhifadhi ule sio wa kupeleka mifugo kila siku, na kama haitakuwa kila siku, maji yanapata wapi? Haya tulishajiuliza muda mrefu, hatukutekeleza. Sasa Wizara ya Maji iende ikatoe majibu. Sisi tunataka lile eneo libaki, vyanzo vile viendelee kutiririsha maji. Ng'ombe wanahitaji maji, tutafute maji, hata kama tupatikana kilomita 100 tupeleke maji kwenye vijiji vya wananchi. Na Wizara ya Mifugo kupitia maji hayo, jengeni babakuli ya kunyweshea ng'ombe, jengeni majosho waoge huko, tupate ng'ombe mwenye ngozi mzuri yenye thamani, mwenye afya, hana magonjwa, kwa kumuogesha kwenye josho lenye madawa. Ndio faida watakayoipata wakulima wetu na wafugaji wetu. Kwa agizo hili linagusa wizara zote ambazo zinahusika kwa sasa. Sitaki kuzihesabu moja moja, kila mmoja anahusika kwa namna yake. Kwa kila wizara inayoguswa na zoezi hili la sasa, tuwajibike. Kule Loliondo vile vijiji 14 vinasema vina hati, lakini sisi tunasema hati sio kamili. Sasa wanajuaje kama hati sio kamili? TAMISEMI muende mkawaelimishe, ili hiyo hati inayotakiwa ni ipi, na hawa ili wapate hati wafanye nini. Kwa hiyo ujumbe wa msingi hapa, kila wizara iende ikawajibike.
Wizara yangu ya Mifugo na Uvuvi, mimi na waziri wangu, katibu mkuu, bahati nzuri naye hapa ndugu Tixon Nzunda, tumejipanga vyema. Ikiwa kama liko eneo katika nchi yetu tunalokusudia kwenda kuwa ni shamba darasa la ufugaji wa kisasa, ufugaji wa kibiashara, ufugaji wenye tija, basi itakuwa ni hapa Msomero. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga tushirikiane vyema na wenzetu wa wizara zingine ikiwemo Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mali Asili, Wizara ya Maji, zote kwa pamoja ili tutengeneze eneo zuri la mfano litakalowasaidia wananchi wa Tanzania wanaokwenda kufanya shughuli za ufugaji wajue kwamba ufugaji unalipa sana.
Bakwenya. Waziri Mkuu, sisi kama wizara ulitupa heshima wewe kupitia Mheshimiwa Rais ya kuja kufanya kazi ya mwanzo ya kuandaa makazi ya wenzetu wanaokuja huku. Kwetu sisi kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Ninachowaomba Wanahandeni, tusimamie mipango ya matumizi bora ya ardhi ili tusije kusababisha migogoro mingine isiyo lazima katika eneo hili. Hili jambo ni muhimu sana. Tunakwenda kujenga mji wa kisasa kabisa, mji ambao hata wenzetu wa Handeni mjini kule hawajawahi kuona, mji uliopangwa wenye mitaa, mji ambao mahitaji yote muhimu ya kibinadamu yanaletwa.
Kazi ya kutafuta maji hapa Msomero inaendelea. Kwenye mipango yetu ya mwaka huu wa fedha tuna mpango wa kujenga bwawa. Na bahati nzuri jana nilifika nikaona hilo bwawa lilikuwepo, lakini likawa limesombwa na mvua. Kwa hiyo hilo bwawa tunalijenga, tumeshakamilisha taratibu zote za kumpata mkandarasi, na jana nimeelekeza kwamba mwisho wa mwezi April mkandarasi hao wamefika site.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule tunakohama kuja huku kuna maeneo ambayo tulikuwa tumeshapeleka madarasa lakini hayajengeki kwa sababu yako ndani ya hesabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepiga mahesabu, kuna madarasa 12 ya sekondari ambayo tunaweza kuyaleta hapa yakajenga shule ya sekondari katikati ya vijiji hivi ambavyo sasa moja ya kijiji ni kijiji cha mfano ambacho tunakwenda nacho. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yako sisi tutalifanya hili.